Bwana Yesu asifiwe sana. Je, umekuwa mwaminifu kwa Mungu lakini bado unapata ugumu ama upati matokeo ama unaona kabisa kuna upinzani mkubwa ambao sio wa kawaida? Shalom, shalom. This is Prophet Romly. Waamuzi 6 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. So you can see hapa, huyu mwenyewe Gideon ana hofu kwamba anawezaje kukamilisha kusudi la Mungu. Ili agizo alilopewa na Mungu, ama hii future ambayo Mungu anampatia, ama huu unabii, ama huu ujumbe, ama hii tuseme hii ni njozi au maono aliyopatiwa na Mungu, yanaonekana ni impossible, ni makubwa sana kuliko level yake. Lakini Bwana anamwambia kwenye mstari wa 25, anamwambia nenda ukaondoe madhabahu za baba yako, madhabahu za Mungu Baali. Je, wewe umeondoa madhabahu ya Mungu wa baba yako? Umeondoa madhabahu ya Mungu wa mababu zako huko? Hizo ndio forces ambazo zinashindana na wewe kukuangamiza kila siku. Hizo ndizo forces zinazokulaani kila siku, zinazotamka kwamba mtu yote akifanikiwa apatwe na magonjwa ya figo, apatwe na magonjwa ya ini. I am telling somebody right here kwamba maisha yako sio magumu, but there is an altar somewhere. There is an altar speaking evil. Maisha yako sio magumu, bali kuna madhabahu inayosema mabaya. Kuna madhabahu inayoleta hukumu ya Mungu. Kuna madhabahu inayoangusha kila progress ambayo unafanya, kila hatua ambayo unapiga na kurudisha nyuma. Resha tapasakatayamande. Ninakutamkia popote ulipo, maisha yako hayana vita kiasi hicho. Ukiweza kuangamiza madhabahu katika nyumba ya baba yako, madhabahu zinazoshikilia ukoo wako, fuatilia, utagundua kuna shangazi alikufa akiwa na umri mdogo, kuna mjomba alikufa na umri mdogo. Fuatilia, wewe chunguza, utakuta haya mambo. People were dying prematurely. For instance, in my family, wanaume kwa upande wa babangu huko ukitrace, wanaume wanakufa na magonjwa ya moyo, tumbo, wanakufa early kabisa, wanakufa mapema kabisa kabla ya wakati wao. Mtu yote akiinuka katika uchumi anapigwa na adui. It is because they have not dealt with the altar of Baal in their father's house. Hawajashughulika na madhabahu ya Baali katika nyumba za baba zao. Na kutamkia katika usiku huu ukapate nguvu, ukapate mwelekeo, ukapate nuru, ujue nini cha kufanya. Acha kuomba vitu visivyo na msingi. Amka usiku huu, hakikisha unamsihi Bwana akuongoze katika kweli yote. Hakikisha unaomba toba kwanza, kisha anza kuponda ponda kwa jina la Yesu madhabahu zote zinazoinuka, zinazosimama katika familia yako. Angusha madhabahu za familia yako, angusha madhabahu zinazosumbua kwenye familia yako, madhabahu zinazorudisha nyuma, pulling you down, madhabahu zinazofanya watu wanafungwa jela. Haiwezekani kwenye ukoo wako wote tu mnafungwa jela, haiwezekani kwenye kazi kila yani ambaye anaibiwaga tu ni wewe tu. Kuna frame zaidi ya 10 lakini ya kwako ndio inayovamiwa. Kuna wafanyakazi wengi lakini wewe ndio unayechukiwa. Haiwezekani. You must say it is enough. Lazima uamke na useme imetosha na inatosha. So speak something and delete the altars of your father. Pull them down, throw them down, vunja vunja, haribu kabisa madhabahu za Baali. Kuna watu wengi sana wamepiga hatua walienda mbali mno. Muda ambao sasa umeshafanikiwa, unajulikana Afrika nzima, unajulikana dunia nzima, ndipo mtu anainuka huko, oh, alinipatia ujauzito akanitelekeza, alifanya nini nini, alifanya nini. Unaanza kusukumwa na kesi zisizoeleweka. Hizo ni madhabahu, hizo ni madhabahu zinazokuwinda, zimeshindwa kuzuia kufanikiwa, basi sasa zinakusumbua ili usienjoy maisha yako kwa amani. Inainuka tu vita ambayo hutegemei imetoka upande gani. I've seen these people, these things kwa maisha ya watu wengi. Nimeona hivi vitu kwa maisha ya watu wengi sana. Hizi madhabahu zimewatesa watu wengi sana. Mtu anasoma kwa bidii sana, ule mwaka anakaribia kumaliza, anapata majanga, anashindwa kufanya mtihani ama anafeli, anapata matatizo yote yale yanatokea. Kama kuna this video ambapo huyu mtu alikuwa kipindi cha Magufuli, huyu alikuwa anaapishwa kuwa nahisi kuwa waziri au naibu waziri kwenye mambo ya madini. And this man alikuwa yuko prepared, Ikulu imekupitisha jina lako, but there is an altar. Ikaa inamfanya anafanya anakuwa na stammer, anashindwa kusoma. Mtu ambaye ameshamaliza, ana degree zake, anaheshimika, anatambulikana, watu wengi wanamjua, lakini kwenye kula kiapo tu, madhabahu za nyumbani zikasema no way. Madhabahu za baba yake zikasema no way, acha tusumbue ulimi wake ashindwe kuucommand, anashindwa kuelewa anachokisoma ni kitu ambacho hakieleweki, anaona herufi mbili mbili, anaona maluelue. Hakupewa ile nafasi, wakamwona ni mtu dhaifu sana.
Kwa hiyo usipo deal na madhabahu za baba yako utaonekana dhaifu popote pale. Mapepo ya bei nafuu, nikisema mapepo ya bei nafuu namaanisha vipepo vya chini, vya level ya chini kabisa, vitakutesa mno wewe na nyumba yako usipokuwa makini. Unaweza ikawa ni kwenye ndoa umepata mume mzuri kabisa na nini, lakini baadaye anakuja kufanya vituko vya ajabu. Kumbe ni madhabahu katika nyumba ya baba yako inazuia watu kuishi katika ndoa zao kwa amani. Kuna wengine ambao wanaoa wanawake ambao ni wazuri, lakini baadaye mwanamke anafanya vituko vya ajabu. It won't happen in your life if you say enough is enough. If you go and destroy your father's idols, ukienda kudestroy vinyago ama miungu ama madhabahu za wazee wako, ukiziharibu madhabahu za wazee wako ambazo zinaonekana na zisizoonekana, kwa sababu kuna vitu vya enzi vinavyoonekana na visivyoonekana. Ukisoma Wakolosai 1:16 inaongelea kuhusu mambo yanayoonekana na yasiyoonekana. So make sure you destroy visible altars and also invisible altars, kwa sababu sisi vita vyetu ni vya rohoni na rohoni vitu vingi ni invisible. So go and deal with the invisible altar, nani, invisible altars. Nenda kashughulike na madhabahu zisizoonekana and God atakufanikisha kwenye mambo yako yote. Ila Mungu ni lazima ahakikishe umeavunja, umeharibu madhabahu zote, ngome zote za ibilisi kwenye nyumba ya baba yako, ili ufurahie matunda ya kazi ya mikono yako, matunda ya baraka ambayo Bwana ameiweka kwako. Amen.